H-Baba na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Mariam, ngoma ambayo imetoka ina siku moja. Ukienda YouTube sasa hivi unaweza kaona imefikisha views zaidi ya 45,000 ikiwa na zaidi ya comments 1200. Ngoma ni kali sana na naweza kusema kwamba pengine watu wengi hawakutegemea kama H-Baba anaweza kutoa ngoma kali kama hii, kutokana na kwamba kile ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi watu wengi wanamchukulia H-Baba ni mtu fulani hivi unajua amekuwa anadisdis sana watu, wanaongeongea sana vitu mtandaoni, so wanamsahau kwenye mziki.
Kama unamsahau kwenye mziki.
Watu wengi hawamchukulii serious tena kama ilivyokuwa mwanzo, au sio?
Mm.
So ni kama wanaanza kuisahau talent yake, kitu ambacho amebarikiwa kuwa nacho.
Yep.
Ni kweli ana talent kubwa, ameshafanya ngoma kali nyingi na ndio maana mpaka leo anafahamika.
Mm.
Hakuna mtu ambaye amfahamu H-Baba. So ametoa ngoma hii na hii ni ngoma ambayo imezua discussion sasa hivi, watu wengi mtandaoni wanaongea wakiona kama ngoma imemzidi uzito, yani ngoma ni kali kuliko vile ambavyo wanamuona H-Baba. Yani kumuona kule kwa maana ya kwamba ile watu kumchukulia kama mtu fulani hivi noma sana, watu walishaanza kuipunguza hiyo, unanipata vizuri.
Yeah.
Lakini kiukweli naweza kusema amefanya kitu kikubwa sana, ngoma fulani hivi amazing, ameimba kama Kikongomani sana humu ndani, ingawa kuna Kiswahili pia. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka na ngoma ambayo naweza kusema ni muziki mzuri.
Umetulia fulani hivi labda na wana mnakula hiyo ngoma.
Yeah.
Mimi unajua nyimbo nzuri ukisikiliza kwa mara ya kwanza tu unaifahamu ni ngoma ni kali. Yaani ikianza kucheza tu.
Yeah.
So jana niliona baadhi ya watu wakizungumza hii ngoma, wengine wakisema bwana sio H-Baba huyu, unajua zile kwamba pengine kuna mtu mwingine ameimba.
Yaani watu imewachukua muda kuamini kwamba huyu ni H-Baba kweli.
Hawaamini kama ni yeye. Hiyo ilikuwa ni Instagram.
Yeah.
So ikabidi niende YouTube kuiangalia. Mimi mwenyewe binafsi nilikubali. Na kwa upande wangu naelewa uwezo wa H-Baba, umeona kipaji anacho kikubwa sana cha kuimba, kwa ambao labda walikuwa wanamfuatilia zamani wataelewa, japo katikati hapo amekuwa ndio hivyo, ni mtu wa kuongea sana. So kama vile watu wanakuwa na hawamtilii umakini kwenye mziki. Ana ngoma kali, ukiangalia ngoma kama ni Bebe, umeona I'm Sorry, Poteza, Mpenzi Bubu, ni ngoma ambazo kwa kipindi cha nyuma zilifanya poa na watu wengi walizipenda. Kwa hiyo ni msanii ambaye kipaji anacho, anaweza akaimba, anaweza akacheza, japo ndio hivyo tena kama unavyosema Chris, watu kama vile wakamtoa katika ramani ya kufanya mziki, wakamchukulia kama pengine ni msemaji au ni mtu wa kusema watu fulani. Kwa hiyo kiukweli ngoma nzuri, sema tatizo ni kwamba watu hawaamini wengine kwamba H-Baba anaweza fanya kitu kama kile.
Yeah.
So kama watu hawaamini, it means kwamba ni ngoma kali sasa.
Unajua watu wengi walishaanza kusahau kwamba pengine H-Baba anaweza kaja kutoa ngoma, kutokana na kwamba amekaa kimya muda mrefu, lakini kimya sio kwamba asikike, anasikika kwa mambo mengine tofauti na muziki.
Mm. Yeah.
So watu walikuwa pengine hawategemei. Nakumbuka kuna ngoma yake moja alikuwa anaitease karibia mwaka mzima, ana tease ngoma haitoki.
Sana.
Kila siku anapost vipande ana tease ngoma haitoki. So watu walishaanza kumuondoa kabisa, pengine H-Baba sio kama msanii. Sasa hivi ni kama msemaji pengine wa Konde Gang, kwa sababu ndio upande ambao yupo na siku zote amekuwa akijaribu kuwatetea na kuwasemea sana huko mitandaoni.
Yupo.
Kuna muda anavaa mpaka mabomu ya kujilipua kusema vitu ambavyo kwa kweli unaona kabisa hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikamharibia brand yake, career yake kiujumla, lakini hajali, anaona kwake yeye ni sawa tu kuifanya.
Kwamba Mm.
So yote haya yamepelekea watu kuanza kumuondoa kwenye ule upande wa kuona kama huyu jamaa ni msanii na pengine atakuja kutoa ngoma, wakamhamishia kwenye upande mwingine, anaonekana kama msemaji wa Konde Gang au vipi? Nimeona Mkude Simba, of course ni comedian, mchekeshaji, ameposti kipande kwenye akaunti yake ya Instagram cha ngoma hii ya H-Baba, alafu akaandika umebahatisha.
Mm.
Sasa baada ya kuposti hivi kuna comments zaidi ya 320. Unaona? Asilimia kubwa ya watu wengi, kwa mfano huyu anaitwa Omi ameandika kiukweli ngoma ni kali, lakini ukiniambia ni H-Baba ameimba ngoma hii nitashindwa kuamini kwa sababu sidhani kama jamaa anaweza akaimba ngoma kali kama hii. So ndo kile kile ambacho nimekisema.
Yeah, sure.
Mwingine ameandika mbona ngoma hii ni nzuri sana na watu kama hawaioni, au kwa sababu pengine H-Baba amejichimbia upande fulani tu na amekuwa na mambo yake mengi. Mwingine ameandika nyimbo inafaa sana hii kuchezeka na ni nyimbo kali sana, lakini sielewi pengine kwa nini watu hawaipi time kivile.
Yeah.
Unaona, mwingine ameandika kwamba H-Baba, nadhani sasa hiki ndio unachotakiwa kufanya, sio yale maneno yako ya kubwabwaja kila siku. Tunataka kuona kazi na sio maneno. Mwingine ameandika acha maneno, weka muziki.
Mm.
Hii ndio tunataka kaka, sio kila siku unatuletea mara hili mara lile. So angalia hapa, hizi ni comments ambazo zimewekwa kwenye peji ya Mkude Simba. Mkude baada ya kutania kwamba H-Baba amebahatisha, yani haamini kwamba amefanya hii ngoma.
Yeah. Kafanya vile, yeah.
Kiukweli ukisikiliza ni ngoma fulani kali sana Ambayo kwa watu ambao wamemfahamu hivi karibuni H-Baba hawawezi kudhani kwamba anaweza kutengeneza ngoma kali kama hii, lakini kama unamfuatilia toka kitambo utaelewa ashatengeneza hits nyingi sana na ni mwimbaji mzuri.
Ni ngumu kuamini, yeah, kabisa. Na mimi sishangai kuona baadhi ya watu wakikataa, kwa sababu kama wanavyosema kuna wengine labda walikuwa wamfuatilii zamani, wameanza kumjua baada tu ya kuwa anaongeaongea sana mitandaoni. Na mimi nimefurahi huu ujio wake kwa sababu unajua kama hivyo alikuwa anaongea alafu kimya muda mrefu, hajaachia ngoma kwa muda sasa.
Yeah.
So unapokuja, unapoachia kazi inabidi uje kweli kweli, kwa sababu umekaa muda mrefu kimya, ana mashabiki zake. Ukienda Mwanza H-Baba, Shinyanga, si Tabora, ana kijiji kule cha watu wengi ambao wanamkubali sana. Kwa hiyo kwa muda mrefu mashabiki zake walikuwa wanatamani kusikiliza ladha za H-Baba. So amekuja na ngoma Mariam, ngoma kali. Ujio wake umekuwa ni mkubwa sana mpaka watu wanakuwa sasa hawaamini kama ni yeye. So mimi nimpongeze, na kuna haja ya watu kuendelea kuisikiliza hii ngoma.
Yeah.
Hebu tuisikilizeni. Umeona, kwa of course sawa, ni muda mjamsikia, ameachia ngoma kali, tuisupport.
Nataka tu kwa wale ambao wamesikiliza watuambie wameionaje. Wanaona ni ngoma kali ama wanaichukuliaje, lakini sisi binafsi tunasema wimbo mzuri na amefanya kitu kizuri sana. Lakini ukiachana na ngoma, H-Baba bwana akampa zawadi ya nyumba mama yake mzazi, Bonge moja ya kamjengo fulani hivi amazing, unaona?
Okay. Yeah.
Alishare kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu ameandika, kidogo nilichojaliwa na Allah najitahidi kukiweka kwenye maendeleo, nizidi kumfurahisha mama yangu.
Safi sana.
Nimempatia mama yangu Mama H kanyumba kabla sijarudi kwenye game upya na wimbo mpya Mariam. Niliomba sana na Mungu anijalie nikamilishe haka kajumba ili akae mama yangu nifurahi kiukweli. Hapa nilipo nina baraka zote, kuanzia sasa nipo free kufanya mziki. Asante mama kwa malezi bora. Utachagua ulale Kisesa, ulale Nyasanka maduka 9 au Nyasanka Islamic, ni wewe tu, zote zako. Kuwa na amani mwanao, bado natafuta sijapata bado. Hebu jicheke wewe hapo uliyekuwa unanicheka, hujawajengea wazazi wako, ila kutwa kujiposti huko hotelini, majumba ya watu, ujistukii, huoni aibu? Hashtag ungejua siigizi maisha, poleni msionijua, ila uliza utapata majibu. Hashtag nauza mbu, hashtag Mariam Mbu.
Sijajua. Nitakuwa najua mwenyewe. Kwa jamaa ana nyumba tatu.
Anyway, amempa mama yake nyumba hii ya kwanza.
Hiyo moja, lakini ukisoma hapo kwamba ukiamua si Kisesa ulale Kisesa, wapi maduka 9 akae wapi?
Amesema anaweza akachagua yeye akae wapi kwenye hizo nyumba tatu, zote ziko Mwanza, na hii ambayo amemjengea mama yake kama unavyoitazama iko Mwanza pia.
Itakuwa Mwanza. Kwa hiyo nyumba tatu.
Yeah.
Jamaa kajipanga, iko vizuri.
Yeah man. Sana.
Kwa hiyo unajua kiukweli kama anavyosema hapo, watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa, wanamzungumza kwamba H-Baba ni muongeaji tu nini na vitu kama hivyo, lakini kwa ni mtu ambaye kwa upande wake amejipanga mzee.
Yeah, yuko vizuri, anapambana sana.
Nyumba tatu na ngoma, nyumba kama hiyo ni nyumba ya kisasa, nyumba mpya kabisa. So mama pengine kwa upande wake amefurahi na amempa baraka, ndio maana pia ameachia ngoma kali. So ni msimu mzuri kwa H-Baba, msimu mzuri.
Anasema kwamba baada ya kumpa nyumba mamake ameona kama ameshapata baraka, so yuko tayari sasa kurudi kwenye muziki.
Na kwa hiki ambacho amekianza, inawezekana watu yaani nafasi yake akaichukua, kwa sababu keki ni kubwa.
Of course kila mtu wanasema keki ni kubwa. Alishasema ni Fid Q nadhani alisema hivyo kwamba keki ni kubwa, kwa hiyo kila mtu anakula kwa uwezo wake.
Na mziki mzuri siku zote huwezi yani mziki mzuri ni kama maji yakiwa yanapita sehemu, yani utaziba huku yatapita huku. So ngoma ni kali, ndio maana pia inazidi kuzungumzwa sana mtandaoni, watu wanazidi kuielewa. Wengine wanasema kwamba eti inawezekana amechukua ile sehemu ya Kikongwe ile, kachukua mtu akapita pale.
Kamwimbia.
Mtu kaimba yani studio, alafu yeye kwenye video akapita tu juu yani, ila yeye kaimba Kiswahili.
Watu sijui kwa nini bwana. Unajua H-Baba akiwa serious kidogo, akiacha haya mambo watu sasa wataanza kumuelewa zaidi.
Watu
Maybe kutokana na kwamba kama nilivyosema ni muongeaji ongeaji sana, ndio maana watu wengi inakuwa ni ngumu kuamini kama ni yeye kweli kafanya hicho ambacho kimefanyika.
yeah.
Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.